Muda wetu si mrefu insha Allah, lakini wote niliowataja siwezi kuwaambia hata kidogo, lakini kwa sababu wao ni waalimu wetu na wanatusomesha na masomo baadhi wanaosomesha, basi wakati mwingine hata khati ziko za ufupisho. Zile khati pia ziko za ufupisho, madaktari wanazitumia sana. Sheikh Ismail bin Muhammad, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Habib Said Ahmed, pia Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, mashaikh mliokuwepo hapa, Habib Saleh na wengineo wote, mimi si wa kuzungumza chochote hapa. Yako ambayo yatakayozungumzwa ambayo yatakuwa ni faida kubwa kwetu sisi kuweza kuyasikiliza, ila mimi napenda upande wangu, sitaki kuzungumza mauidha au faida gani au hivi. Nataka tukumbushane, lakini hasa na walenga wanafunzi wenzangu, kwa sababu hadhara hii imejaa, ukumbi huu umejaa zaidi sisi ambao tunatafuta ilmu. Wengi wetu katika sisi tuliokuwepo hapa hatupendi kuhifadhi taarikhi, na kama taarikhi hazikuhifadhiwa basi mengi yanatupotea. Wasingehifadhi taarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaandika kila alilolifanya, alilolisema, mengi tungekuwa hatuna sisi. Na wazee wetu waliotangulia nyuma wamesimamia haya tangu karne na karne, ndio yakaweza kupatikana haya ambayo tunayo sasa. Lakini ulimwengu uliopita tofauti, na sasa ulimwengu unabadilika, na ulianza kubadilika muda kidogo, lakini sasa ndio umeshafika kasi, kama mfano wake mlima ushapanda, sasa ni mteremko. Kwa hivyo kasi yake inakuwa ni kubwa sana na ya haraka sana. Kama ukwenda na wakati utapotea. Mheshimiwa Mufti katika kauli mbiu zake anazungumzia kubadilika, kwenda na wakati, kuacha mazoea. Maana yake ni hii, tunaambiwa sisi wanafunzi hapa sasa hivi, taa iliyokuwa kubwa inayong'aa sasa hivi, pamoja na mashaikh wengi waliokuwa wametangulia nyuma huko, kina Abul Hasan Shadhili, kina Al-Habib Ali Al-Habshi na wengineo huko, mpaka wakaja wakatokea kina Habib Saleh, na nuru ya Habib Saleh mpaka leo ndio hii inang'aa hapa. Al-Habib Ahmed na kaka yake Al-Habib Hussein tunawafahamu. Mwenyezi Mungu inshallah ampe afya huko alipo, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu na umri tawil mzee wetu hapa Al-Habib Ahmed kwa yote ambayo wanayofanya. Kazi yao kubwa ni kulea na kuzibadilisha nyoyo na kuzitengeneza ziweze kufuata as-siratul mustaqim, kusimama katika njia iliyokuwa ya sawa. Na kama sisi hatutoendeleza, yatakuwa haya vile vile kuna hatari ya kupotea. Na wengi wetu tumekwisha kuwa watu wazima, wengine wameshatangulia na wengine tumekuwa ni watarajiwa wa kukamata nafasi Ni sisi vijana ambao sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi zilizokuwa zimefanyika, wameshika nafasi sehemu hizi zote na usimamizi wa mahabaibu bado unaendelea. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Na markazi kama hizi zinafunguliwa na misikiti kama hii inafunguliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu sisi. Viwe ndio vituo vya kuweza kulea malezi yaliyokuwa sawasawa, malezi yaliyokuwa bora na mwendo uliokuwa bora, naweza kusema na Uislamu uliokuwa bora wa imani na mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupenda Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Mtume kwamba katuachie sisi Qur'ani na sunna zake, na katika riwaya ya Itrati ndio kama hii ya Habib Saleh. Si rahisi mtu, hadithi inayosema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu. Si rahisi mtu kupata yote matatu, na hata akiyapata hayo matatu kiwango chake huwa vile vile ni kiwango, si rahisi kupata kiwango kilichokuwa cha juu. Lakini leo nuru ya Habib Saleh inaenea Afrika Mashariki nzima, na mpaka hii leo na mpaka vinapozaliwa hivi sasa. Tuihifadhi nuru hii, tuihifadhi nuru hii na tuhifadhi uongozi wetu uliokuwa hapa. Tumebahatika kupata kiongozi kama mufti wetu. Kwanza ni mtu wa tarika, ni mtu ambaye vile vile ametukuza sana mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupenda Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utaona kwamba mabadiliko mengi yanakuwa ni kwa sababu ya mahaba. Mufti, sote sisi tuko pamoja na wewe. Matatizo ni mengi, lakini tunachokuomba, na mimi kwa upande wangu, uvumilie na maudhi yoyote yanayojitokeza, ujue kwamba ni kama watu ambao unawalea. Mtoto wako anaweza kufanya makosa akagonga kioo cha nyumba, wewe ukadhamini kulipa au ukamkemea mtoto wako, lakini wakati huo huo unataka umhifadhi mtoto wako, kumuongoza wakati huo huo na kumlea vile vile, na vile vile asije akaumia au kuumizwa. Si rahisi kazi hii. Huu ni uongozi wa hali ya juu kweli kweli kabisa. Mwenyezi Mungu akupe kila msaada na kila uwezo uweze kuyaweza haya. Na usisahau kuna watu wana mahaba na wewe vile vile, wawe karibu, hata kwenye chai tuzungumze pamoja, pengine kuna hili na hili na hili na hili yaweze kunufaisha vile vile. Haya ni mambo yana umuhimu makubwa sana kabisa. Mimi sipendi kutawilisha, lakini nimeona kwamba kulizungumza hili ni muhimu sana. Siko katika mauidha, lakini kama nimefanya sivyo au niliyotamka pengine hayakustahiki pahala kama hapa, Alhabib unisamehe na unikosoe na ueleze lilokuwa la sawa sawa, na mufti vile vile pamoja. Lakini alhamdulillah tumepata msikiti na misikiti itakuja, na hapa kuna eneo hili ni kubwa sana kabisa, mambo makubwa vile vile Alhabib aliyokuwa nayo na alaka zake na mambo yake yote kayaweka kayalenga kwetu sisi. Tusiyapuuze ikhwani, tusiyapuuze, tuwe pamoja na tushikamane na mahaba ya kuwapenda Ahlul Bait na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipenda dini yetu na kupenda viongozi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.